Godbless Lema ameikililia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa uchungu mkubwa. Kupitia X, Godbless Lema ameandika ujumbe mzito sana, unaweza ukasema ni wosia. Godbless Lema ameandika, ilikuwa ni muhimu sana kufikia katika hatua tuliofikia sasa pamoja na hizi drama zinazosikika. Jambo baya linaloniumiza ni kwa nini wenzetu walilipa gharama kubwa katika kudai haki na wema katika nchi yetu, hata mauti yenye maumivu yakawakuta. Uchaguzi wetu wa chama ulioisha miezi michache iliyopita, nafikiri ilikuwa ni kusudi kubwa la Mungu ufanyike na kumalizika katika sura ile. Sio tu msingi wa kusudi letu halisi kama kundi umethibitishwa, huku hofu na mashaka katika malengo yetu yakithibitika, bali msingi wa imani ya kusudi letu umekuwa wazi na kuonyesha mgogoro mkubwa katika tabia na uadilifu. Kama tulikuwa na tabia njema za msingi kabisa, tofauti yetu na wanyonyaji ingeweza kuonekana. Iko wazi sana tunahitaji kwa dhati kabisa kuwa tunapaswa kureflect maadili bora yanayoenda sambamba na neno tumezikana nafsi zetu kwa ajili ya nchi. Kama tabia zetu haziwezi kuafiki msingi huu, basi sisi ni kundi kubwa la watu wasio na maana hata kidogo, na tuliwajenga na kuwahamasisha wafuasi na wanachama wenzetu kwenda machinjioni kuteswa na hata kuuawa bila sababu. Godbless Lema anaendelea, mwaka jana Disemba, kabla ya uchaguzi mkuu ndani ya chama, wakati na tafakari siasa za chama chetu na nchi yangu, niliamka usiku wa manane nikamwamsha mke wangu nikamwambia, Neema, amka tusali tufanye maombi ya deliverance. Akasema, nini na deliverance gani? Nikamwambia nafikiri I or we have lost the real purpose of the struggle, na nina wasiwasi ninaweza kuwa na mimi pia nimehubiri mahubiri ambayo sio imani yangu katika siasa, na hata nikasababisha mateso mengi kwa watu wengi na wengine kuumizwa na hata kukutwa na mauti yenye uchungu. Tuliamka nikasali nikaomba msamaha sana kwa Mwenyezi Mungu. Kusudi letu limeenda wapi? Na nani anaweza kuiga tabia njema kutoka katika kizazi hiki cha pombe, hanasa, ngono na mambo ya kishabiki yasiyo na msingi tena? Sisi tunaofikiri ni wanaharakati na wanasiasa wa kweli, tulipaswa kwanza kuwa mfano wa tabia na matendo mema katika uadilifu na kujitoa kusikotiliwa mashaka hata kidogo. Badala yake tumeonyesha udhaifu ambao ilikuwa ni muhimu sana kwa sasa ili maji na mafuta yatengane. Godbless Lema anaendelea, Chadema inapita katika hatua muhimu na bora zaidi kuliko wakati wowote kwa sababu tabia zetu miongoni mwetu zinakuwa exposed sana. Hili ni jambo muhimu kwa sababu pengine litasababisha kila mmoja wetu aweze kureflect maisha yake na safari yetu juu ya mabadiliko. Wakati tunafikiri kuiondoa CCM madarakani, ni lazima tuanze kufikiri usafi wa dhamira zetu. Kama tunaweza kupokea zawadi na bahasha sasa na kuzikana nafsi zetu na ukweli. Itakuwa vipi kama tungeshika madaraka na kundi kubwa la watu wenye tabia kama hizi? Mimi sio mkamilifu hata kidogo, lakini najali sana kuishi maisha ya thamani na imekuwa struggle yangu kabisa hata pale ninapoona ninayumba. Hatuwezi kubadili nchi yetu kabla hatujafikiri juu ya ubora wa mindset zetu. Tunahitaji the spirit of excellence katika kufikiri, kuwaza, kutenda na kuishi. Msingi huu wa fikra ni ufunguo wa tabia njema katika kujali tena msingi mkuu wa kupigania ubora katika nchi yetu. Tofauti yetu na CCM inapaswa kuwa tabia zetu na sio rangi za nguo zetu. Watoto wetu hawapaswi kurisi chama chetu, bali tabia zetu na wema wetu katika kuamini haki. Anasema hivyo Godbless Lema kwenye ujumbe ambao inaonekana ameandika kwa uchungu mzito sana na ameshare picha akiwa anafikiri na binti yake hapo. Comment ni nyingi sana. Comment ni nyingi sana kufuatia ujumbe ambao Godbless Lema ameuandika hapo. Moja kati ya wadau ameandika, narudia tena, mlikosea kufanya uchaguzi ule kwenye mwaka wa uchaguzi na mtajutia muda mrefu kidogo mpaka mkae sawa. Mwaka huu pia inakula kwenu, maana uchaguzi upo na hamtaweza kusababisha chochote. Nendeni msiende, uchaguzi upo, labda hii isiwe Tanzania.
Godbless Lema amejibu, haya sio majuto, ni wakati ambao ulikuwa muhimu kwetu kujua wabeba kusudi na ukweli. Mtu mwingine ameandika, uko sahihi kabisa, God kudes, no reform no election. Mtu mwingine amekuja pale ameandika, haya maneno yanahitaji third person kuyaandika. Huwezi kujiboresha kwa kumdogoesha mshindani wako wa wakati wa uchaguzi wenu wa ndani. Godbless Lema amejibu, limbo wako wengi lakini sio wewe. Mtu mwingine ameandika, huwezi panda bangi mtarajie mtavuna ufuta. Haya mliyapanda katika mchakato wa uchaguzi. Kashfa, kukichafua chama kwa uongo ambao mpaka leo hamjathibitisha, kulaghai na kukashifu jitihada za watu katika chama. Mtu mwingine ameandika, sema yote lakini staili yako ya kuhesabu zile kula za Lissu nitaikumbuka daima. Unaficha zingine madalali wanaangalia za mezani na kushangilia, wanaona za Lissu chache zao nyingi. Mara pap kwa kuhesabu sasa kikasikika kilio kikuu na kusaga meno, madalali chali. Mtu mwingine ameandika, haya maneno hayakupaswa kutoka kwenye midomo yako. Ukisikia utapeli sasa ndo huu. Ulikuwa muumini mtiifu wa utawala uliopita wa chama hadi pale ulipowekwa pembeni. Sasa mnatengeneza uzushi wenu kupitia mitandao na kufanikiwa kuuangusha utawala wa Freeman Aikaeli Mbowe, ndo unakuja na heyaka hizi. Mtu mwingine ameandika, ulikimbia nchi ukihamishia family Canada. Mtu mwingine ameandika, uliikimbia nchi ukahamishia family Canada. JPM alituonyesha rangi zenu mapema sana, mkaanguka, mkaunga mkono juhudi na kukimbia nchi, hatujasahau. Mmerudi baada ya JPM kufa, wakati Mbowe amewekwa gerezani na Samia Suluhu Hassan, nyie mlikuwa bado ukimbizini. Hizi mbwembwe na mikutano ni maridhiano yaliyofanyika. Mtu mwingine ameandika pale, mheshimiwa, Chadema niliyoisikia nikajiunga 2005 ilijengwa kama familia. Ni mtoto tu afahamu kwamba ndugu akipotoka hurejeshwa kwa upole. Tabia iliyozuka hasa kipindi cha uchaguzi, kuita wenye maoni tofauti wasaliti na kashfa hadi matusi, ndipo tatizo lilipoanzia. Mtu mwingine ameandika, hamna atakayeelewa mnachokisema wakati nyie wenyewe ndani ya chama hamuelewani. Ni kama ilivyokuwa mnara wa Babeli, hamwezi kufanikisha kwa sababu ndani ya chama mnaongea lugha tofauti. Malizeni kwanza tofauti zenu, ndipo muende kwa wananchi mkiwa na lugha moja. Mtu mwingine ameandika, ni kweli Kamanda Godbless Lema, tofauti yetu CCM inapaswa kuwa tabia na si rangi za nguo zetu. Watanzania tumechoshwa na drama za CCM, inatia uchungu kuona wakosoaji nao wamekuwa sehemu ya nia hovu, ila lipo kusudi la Mungu katika hilo na litatimia, kwani naamini Mungu ana nia njema na taifa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao Godbless Lema ameuandika kwa uchungu mzito kabisa, ikionekana akililia chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa hiki ambacho kinaendelea, na utakumbuka sasa hivi kuna G55. Hii ni VOT Media, tumechangamka.